Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, ni mwezi ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu na ndio mwezi ambao Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi maarufu ya kwamba afdalu siyam ba'da Ramadan, saumu iliyokuwa bora baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ya katika mwezi huu wa Muharram. Hadithi sahihi kabisa, haina shaka ndani yake. Mmoja katika kibari tabi'in, wakubwa katika matabiina, ambaye alislimu wakati bado bwana mtume yu hai na akawahi kutoa zaka wakati walipokuja watu kutumwa na bwana mtume kuja kukusanya zaka, akiitwa Abu Uthman an-Nahdi. Abu Uthman aliishi kwao, akawa hakuwahi kwenda Madina kuonana na bwana mtume, pamoja na kwamba alislimu mwanzo kabisa katika wakati wa bwana mtume. Hata alipokuja kuhajiri, alipokuja kuhama kwenda Madina, akakuta tayari bwana mtume ameshafariki, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu ameshafariki, na sasa ni utawala wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Akaishi nao masahaba, akasoma kutoka kwao mambo mengi sana. Yeye haisabii kwamba ni sahaba kwa sababu hakumuona bwana mtume, pamoja na kwamba alislimu wakati mtume akiwa hai. Hivi ndivyo wanavyosema ahlul ilmi. Madha yaqul Abu Uthman? Anasema kwamba mimi nimekutana na masahaba wa mtume wengi sana, ukiachilia mbali wawili watatu waliokufa wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Bakar radhiallahu anhu. Anasema kwamba kanu yuadhimuna thalatha asharat, walikuwa masahaba wa mtume wanayatukuza makumi matatu. Anasema Abu Uthman, kanu yuadhimuna thalatha asharat, walikuwa wanayatukuza makumi matatu, yani siku 13 mara tatu walikuwa wanatukuza. Al-ashru al-awwal fi Dhulhijja, akasema siku 10 katika mwezi wa mfungo tatu kama tulivyoona katika mwezi uliopita. Kadhalika akasema al-ashru al-awakhir min Ramadhan, siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kama zilivyokuja hadithi nyingi kuja kuthibitisha hili. Na kadhalika al-ashru al-awwalu min al-Muharram, siku 10 za mwanzo katika mwezi huu wa Muharram. Siku hizi ambazo sisi tumo leo ni mwezi tatu, siku hizi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakizitukuza siku hizi. Kwa hiyo na Mtume akaja akapiga msumari kusema kwamba saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhani ni saumu katika siku 10 hizi, ni saumu katika, subhanallah, ni saumu katika mwezi huu wa mfungo wa Muharram, ndiyo saumu iliyokuwa bora kabisa. Lakini ndugu zangu, ala al-asa wal asaf shadid, katika jambo la kusikitisha la kuhuzunisha mno ni kuona Waislamu wanaishi katika ardhi kana kwamba hawajui Mtume kasema nini, kama kwamba hawajui Mwenyezi Mungu kasema nini, kama kwamba hawajui maisha yanakwenda, kama kwamba hawajui wao ndio Allah aliwaambia ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila mmoja wenu, kila nafsi aangalie nini amejitangulizia kesho yake. Kila mmoja aangalie. Haya ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu, wattaqullaha. Na katika kuangalia kwako muogope Mungu, kwa maana kwamba usijidanganye ukajipa wema ulikuwa huu huna. Mwanadamu ana tabia ya kujitilia right katika pahala parongi, ana tabia ya kujitukuza kama Allah alivyokataza, fala tuzakku anfusakum, wacheni kujitukuza nafsi zenu, huwa a'lamu man ittaqa, yeye Allah jalla waala ndiye anayejua nani mcha Mungu. Lakini akaamrisha, wanasema ahlul ilmi mafuqaha kwamba aya hii ndiyo aya hasa na iliyokwenda deep kabisa, adaq, katika kuonesha umuhimu wa mwanadamu kuihesabu nafsi yake. Ile waltandhur nafsun Manake pale ai tuhasib, hasib nafsaka, nafsi yako ihesabu, kama alivyokueleza wazi Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliposema kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ebu nyie wanadamu Waislamu zihesabuni nafsi zenu kabla hamkuhesabiwa, fa innahu ahwanu alaikum, kwani kufanya hivyo ni wepesi kwenu, utaweza kujirekebisha. Kila mmoja katika sisi atakubaliana na mimi kwamba juzi tu tulikuwa katika Ramadhani, juzi tu hapa tulikuwa katika busati, juzi tu hapa tulikuwa katika tarehe, juzi tu kila mmoja kufumba na kufumbua, Ramadhani imemalizika, umekuja mfungo mosi umemalizika, mfungo pili umemalizika, imekuja mfungo tatu imekwisha, na sasa tuko mfungo nne. Siku zinakwenda kama kitu gani sijui, na kwenda kwa siku nyingi. Tambua kwamba ni kwamba kullama, kama anavyosema Hasan al-Basri, ya ibn Adam anta ayamun, ewe mwanadamu, wewe ni mwanadamu, kullama marra alaika yaumun, kila siku moja ikipotea, mara ni kwamba sehemu ya kiwiliwili chako imeondoka duniani, imekwenda kaburini. Wa kullu yawmin marra alaika qudumun liqadamika min babi alqabri, kila siku moja inapokwenda, tambua kwamba Mwenyezi Mungu anaukurubisha mguu wako kwenda katika kaburi, kwa maana kwamba unakaribia kufa. Haya ndio mambo ya kuzingatia. Haya ndio mambo ya watu wenye akili kuanza kujitizama. Mimi nilikuwaje mwaka jana? Nilifanya nini? Mwezi uliopita nimefanya kitu gani? Je, nilitoa sadaka? Je, nilitoa zaka? Je, nilimtazama maskini? Je, nilimtazama yatima? Je, nilimtazama mjane? Je, nilifanya nini? Je, nilizini? Je, nililawiti mimi? Je, nilidhulumu? Je, nilifanya kitu gani? Je, nilimkata mamangu? Waltandhur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi aangalie kila mtu kesho ametanguliza nini. Ikiwa tunakwenda hivi kama ng'ombe, itakuwa kama wanyama. Hatuna tofauti na wanyama sisi. Lazima wala budda likulli minna waqfatun, lazima katika kila mmoja wetu awe na nukta maalum, anakaa anajiangalia, wiki iliyopita mimi nimesoma kiasi gani katika Qur'ani? Labda nimesoma Suratul Baqara na Ali Imran, Al-Baqara 200 na kitu gani na kitu katika misatu kasoro kidogo, Al-Imran 200, nimepata labda wiki moja juzuu 2.5 au 3. Sasa wiki hii sasa naweka kiwango fulani nipate walau juzuu 5. Huyu ndo mtu mwenye akili. Huyu ndio mtu mwenye akili. Ndio maana Allah akasema nini? Waltandhu nafsun ma qaddamat lighad, na ukifanya hivyo wattaqullaha, muogopa Mungu, usijidanganye mwenyewe, na ujue kama Mwenyezi Mungu anajua kile unachokifanya. Wa'lamu anna Allaha ma ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu anajua, basira, anaona. La yastawi ashabu nar, hawawezi kuwa sawa watu wa peponi na motoni. Maneno haya Allah kayataja baada ya muhasaba, kukuonesha kwamba hapa duniani utatumia wakati wako ama kujipeleka peponi ama kujipeleka motoni. The choice is yours, al-ikhtiyaru indak, amua mwenyewe, wakati ni wako, pumzi unazo, mdomo unao, miguu unayo, uamuzi unao, bado macho unayo. Kuna watu wamenyang'anywa macho na Allah Jalla waala, wanatamani wala ufungue msahafu aweze angalau kuona Suratul Furqani ikoje koje. Anasikia tu tabarakalladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira, anatamani aone walau maneno ya Mwenyezi Mungu, hawezi maskini, kisha ondoshwa macho. Wewe una macho mazima, unakwenda kaa chini ya TV unaangalia mpira, yani wewe ni mtu wa madunia tu, mipira, siasa, michezo, basi macho yako unayashibisha lahun wa lahun. Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atapokuuliza? Akili unayo, waangalie wangapi huko wewe huandazimu, wanahangaika, wanakula majani, wanalala nje, wanafanya kula uchafu, kila kitu, wale hawana akili. Wewe Mungu akupa akili. Wangapi wangapi hawana uwezo, wanatamani waoe, wewe Mungu akupa uwezo, umeoa. Neema ambazo Mwenyezi Mungu kakupa, jiangalie unazitumiaje neema hizi katika kipindi kama hichi ambao Allah Jalla waala kakupa privilege. Sisi watu wa umma huu ni watu ambao umri wetu ni mchache, kama Mtume aliposema katika hadithi sahihi kwamba umri sisi amaru ummati ma baina 60 wa 70, Mtume akasema umri wa umati wangu kati ya 60 na 70, au ukifika hapa tena wa aqallu, na wachache wanafika hivyo, wengi wanakufa kabla hapa. Sasa Mwenyezi Mungu akatuwekea advantages, akatuwekea privileges, akatuwekea vitu maalum. Siku 10 hizo Muharrami ukifunga hapo saumu bora kabisa, Soma Qur'ani hapo umeula. Siku 10 Dhulhijja hizo hapo ukifanya jambo wewe ni kama umehiji. Hapo kadha kadha kadha. Siku 10 kadha, siku ya Ijumaa hiyo, siku Mwenyezi Mungu katuwekea vitu lakini kwa wenye akili. Kuna watu wajinga wanaishi kama wanyama, yeye haoni chochote, na ndio kwanza unamkuta kakaa pahala masaa matatu mazima au manne, vipi? Ah, napoteza muda ya akhi. Ah, unapoteza muda. Ujue ukisema ninapoteza muda ni kwamba unapoteza umri wako, unapoteza nafasi ya kufanyia kazi pepo. Wakati wako ndio maisha yako, ndugu yangu Muislamu. Kila wakati ukipita, maana ni kwamba maisha yako yanapotea. Na utambue kwamba hivi kuwa siku zinakwenda haraka, siku zinakwenda haraka, mara jana juzi Ramadhani kisha, hii ni dalili kwamba kiyama kinakaribia. Haya imekuja katika hadithi sahihi ambayo anasema Abu radhiallahu anhu, hadithi ya Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, anasema kwamba la taqumu saa, hakitosimama kiyama hata yatakharaba zaman, mpaka nyakati zikaribiane kama sasa ilivyokuwa. Mtume akasema fatakuna sanatu kashahri, mwaka utakuwa ni kama mwezi tu, washahri kaljumua, na mwezi ni kama wiki, waljumua kalyaum, na wiki ni kama siku moja tu, walyaum, na siku moja ni kwamba kahtiraqi safa, ni kama kuchukua majani makavu kati ya moto, mara moja yanawaka, habari imekwisha. Ndivyo zama zinavyokwenda. Wa fi'lan, na hizi ndio zama zetu sisi. Ukiamka siku imekwisha, siku imekuwa, tumekuwa hauna baraka, unakwenda mbio haraka haraka. Sasa waliopita kabla sisi masahaba na wema waliopita walikuwa wanafanyia kazi za nafsi zao, wanazihisabu nafsi zao katika siku kama hizi. Anapata mtu kujirekebisha, anajiangalia hasa na anakaa pembeni, anasema we Abdallah, we si una mapungufu kadha, wewe si kadha kadha kadha, anajiambia mwenyewe. Siku moja mmoja katika masahaba anasema nilikuwa katika ukuta kama hivi, nyuma yangu alikuwa Saidina Umar radhiallahu anhu, alikuwa hapo nyuma yangu wakati alikuwa ni kiongozi, hakuna kumwambia. Basi yuko pembeni anasema, ya Ibn al-Khattab, ewe Ibn al-Khattab, ewe Umar, wewe ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, wewe si una kitu kadha, wewe usema usiku, wewe usema, anajiambia mwenyewe pembeni, hakuna mtu amsikie. Huyu ni Umar radhiallahu anhu. Anasema Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema, ma nadimtu, sikupata kujuta, kanadami, kama nilivyojuta, fi yaumin, katika siku ambayo kwamba gharabat shamsu, jua limekuchwa, maana kana kwamba siku imemalizika, jioni imeingia, naqasat fihi umri, umri wangu umepungua, siku ishakwisha, walam yazdad fihi amali, lakini amali yangu sikuzidisha. Najuta, nalia siku kama hii, inaniliza ninapoona siku imemalizika, lakini nikijiangalia leo nimefanya nini la kheri silioni. Jambo kama hili mimi linasikitisha sana. Mwingine katika salaf akasema kwamba lau saqata dirhaman min ahadihim, mmoja katika wao, yani katika sisi watu wa mwisho huko, kama atapoteza dirham, kwa sababu tuseme labda shilingi 1000 atapoteza 10,000, basi lazala, anasema huyu bwana kwamba la dhalla yaumuhu yaqul, atakaa siku nzima anasema, pesa yangu imepotea, 100,000 imepotea bwana, iko wapi? Unaona pesa wewe, na nikapoteza. Anapita kanauza kile pahala. Lakini maskini ya Mungu, kila siku anapoteza uhai wake katika ujinga, katika baraza ya kahawa, katika baraza ya karata, katika maskani ya siasa, katika baraza ya mpira, katika baraza ya upumbavu gani, anapoteza uhai wake wala hajuti kabisa. Huu ni ujinga wa hali ya juu kabisa, anasema. Haya maneno amesema Abu Bakr ibn Ayyash. Al-Fudayl ibn Iyad rahimahullahu alayhi, Al-Fudayl ibn Iyad vile vile min kibari tabi'ina. Siku moja alimuona kijana mmoja kasimama katika makaburi, rafiki yake kazikwa. Yule kijana kasimama pale muhtamman hazinan jiddan, yani anahuzunika sana, rafiki yangu kesha kufa kazikwa. Kakaa pale rafiki yangu huyu anatasawar kwamba tulikuwa pamoja, tunakwenda wapi wapi, ndio kisha kufa mwenzangu. Al-Imam akamsogelea akamwambia, ya walad, ewe kijana, ma tadhunnu, unaonaje huyu bwana alozikwa hapa, unaonaje kama atapata fursa ya kurudi duniani tena? Kijana akasema, huyu mwenzangu kama atarudi, unajua mimi atakuja kushikamana na sala, zaka, atakuwa mtu mwema sana huyu. Al-Imam akamwambia, basi nakwambia hivi, kad fatahu, Yashampita huyu, harudi tena. Fala yafutuka, wewe yasikupite. Sijui kama mnafahamu Waislamu. Anasema hivi, huyu nduguyo yekesha kwisha kwake, yamle yamekwisha kwake, hakuna tena, hawezi kurudi. Lakini wewe ndugu yangu unaweza kurudi. Fala yafutuka, yasikupite. Siku nyingine tena Al-Fudail akamuona mtu mzima miaka 60, mzee ana mvi na nini na nini, kakaa akamwambia, ayuha rajul, ewe mzee, ewe mtu mzima, kama umruk, una miaka mingapi? Akasema situna, mimi nina miaka 60. Imam akamwambia, idhan mundu 60 aman tasiru ila Allah yushak an tasil. Nakwambiaje? Ina maana wewe miaka 60 mizima unakwenda safari, unarudi kwa Mwenyezi Mungu, tambua karibu utafika. Na kila mmoja katika sisi ana miaka mingine 20, ajijua kwamba miaka 20 mizima anatembea kurudi kwa Allah, iko siku atafika. Mwingine 50 anatembea, iko siku atafika. Yule bwana kwamba maneno yale akaanza kulia, la, unanikumbusha Imam. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ah, msiba umenifika huo. Imam akamwambia, he, ataarif maana, unajua maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna au unasema tu? Akasema naam, nafahamu. Akamwambia maana yake nini? Akasema inna lillahi ay nahnu min Allahi wa ilaihi rajiun wa ilaihi rajiun. Maana yake ni kwamba sisi wa Mwenyezi Mungu viumbe wake, na iko siku tutarudi. Imam akamwambia hapana ndugu yangu, hapana ndugu yangu. Akamwambia man ya'lam annahu lillahi abdun falyalam annahu mawqufun, wa man ya'lam annahu mawqufun falyalam annahu mas'ulun, wa man ya'lam annahu mas'ulun falyu'idda lis-su'ali jawaba. Anamwambia ewe mzee, we kama kweli unajua, nakwambia hivi, anayejijua kwamba yeye ni mja wa Mungu atambue kwamba iko siku atarudi kwa Mwenyezi Mungu, na anayetambua kwamba iko siku atarudi kwa Mungu atambue kwamba iko siku atasimamishwa katika uwanja wa mahakama na kuulizwa kila alilolitenda. Na atakayetambua haya atambue fika kwamba atakapoulizwa kuna masuala ambayo lazima yajibu, na sasa kuanzia muda huu aanze kuandaa jawabu za masuala hayo. Sio kukaa tu, sio kushindana tu. Na ajabu ya Waislamu katika mambo yote ya kidunia tunafanya matayarisho, na ndio maana unaona msimu umekwisha, watu wanabadilisha wachezaji, huyu kauzwa, huyu kaletwa. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya tathmini ya kuangalia kwamba yupi atatufaa. Wafanyabiashara takriban 90 tuliopo hapa wa Kariakoo, wote wafanya biashara 90 katika 100, kila mmoja katika ya biashara yake, na baada ya muda fulani anaangalia biashara ile, je, imekuwaje? Mbona nimekula hasara? Haiwezekani, kodi kubwa, haiwezekani, TRA wanachukua chingi, haiwezekani, bidhaa hivi nimeibiwa. Anafanya tathmini ya biashara yake. Sisi tunafanya kila kitu, nuhasibu kulla shay'in siwa anfusina, tunafanya hesabu ya kila kitu isipokuwa nafsi zetu tu basi. Na huu ndio msiba, huu ndio msiba. Na kila kitu tunachokihesabu tutambue kwamba iko siku tutakiacha. Ile imani yetu, nafsi zetu ambazo tunaziacha kama zilivyo, hizo ndio tutaanza Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, tunazinduana. Tambua kwamba unatakiwa ujihesabu, na utambue kwamba usipojihesabu wako wanakuhesabia. Huu ndio kweli. Wewe ukijihesabu, usipojihesabu, lakini wapo wanakuhesabia. Allah anasema nini? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidi, halimtoki mtu neno lolote isipokuwa kuna malaika wanamwandikia. Kasema kadha, sikwambii kafanya, kasema kadha, fanya kitu, kasema, yanaandikwa. Kwa hiyo ndugu yangu, jihesabu. Usipojihesabu unahesabiwa. Allah anasema nini? Innama na'uddu lahum adda, hakika sisi tunawaandalia. Wakasema mufasirina kwamba innama na'uddu lahum adda ay innama na'uddu lahum anfasahum fi dunya, maana yake ni kwamba nini? Hakika sisi tunahesabia pumzi zao duniani. Hapa ulipo ndugu yangu Muislamu, unahesabiwa pumzi zako unazovuta, ile in out in out, kama luku inawaka na kuzima, na kila ikiwaka unit imeondoka, ikizima unit imeondoka. Na wewe vile vile ukivuta pumzi uhai umepungua, ukizima peleka Ndani uhai umepungua. Hivi ndivyo Qur'an inavyokuambia. Kwa hivyo the choice is yours, uamuzi ni wako kuamua kuanzia sasa kujitazama na kujipanga na kujirekebisha, uende katika mwendo ambao Allah anautaka, au kwenda katika mwendo kama wale ambao hawana kitabu, hawajui nini wameamrishwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Hii ni Mtoro TV.